Vizuri hapo. Ni kitu cha kutulia tu, ukaitizama Qur'ani ilivyokaa, usikurupuke. Ukikurupuka matatizo. Wakadhalika auhaina ilaika ruha, na namna hii tumeleta wahi kwako roho ambayo ni Qur'ani. Na Qur'ani imeitwa roho ya imani kwa sababu imani ikiwa haina Qur'ani, kwa sisi Waislamu hiyo imani ni mayiti. Na Qur'ani sasa ndio iliyokuwa roho ya imani yetu sisi. Mambo yote ya kiimani yamo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo imetajwa kama roho. Hata si Waswahili tusema mzee bwana alikuwa anampenda yule ndugu yetu roho yake. Tusema roho yake vipi? Maana anampenda sana ndo tumemwita roho yake. Haya matumizi tu ya lugha. Halafu maneno ya mbele yako wazi. Ma kunta tadri, ulikuwa hujui wewe Muhammadi, mal kitabu, nini kitabu, wala iman, wala nini iman. Tumekuletea hiyo roho ndio umejua nini kitabu, umejua nini iman, ambayo bila shaka roho ni wahi, bila shaka ni Qur'an. Na Mtume sallam bila ya Qur'ani asingejua nini imani, kwa sababu alikuwa anatumia akili yake tu kukataa masanamu yanamkera, na inaonekana wazi kuwa akili peke yake haitoshi kukuongoza katika imani ya sawa sawa. Inaweza kukuonesha kwa hili silo, lakini mpaka upate msaada wa Mwenyezi Mungu ndio utaifahamu imani ya sawa sawa. Akili inaweza kukataza jambo, inaweza kukupa kidogo mwanga, lakini haiwezi kukukamilishia imani. Na ndio maana katika dini kuna kutumia akili liko eneo lake, na kuna sehemu lazima usalimu amri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kwa wahi lazima usalimu amri. Siku moja mtu mmoja anasema mimi nishakoga na kwenda zangu kusali, nitie udhu wa nini? Mwili wote usishapata maji, tena nikatie udhu wa nini? Kweli akili inakataa. Akili itaka ukishakukoga tena usitie udhu. Lakini wapi umeambiwa ukishakukoga usitie udhu? Sasa kwa nini tufuate akili yetu? Kwani udhu kwa ajili ya kuondoa uchafu tu au kwa ajili ya kujitakasa kiroho kwa ajili ya imani? Kwa hivyo kuna wakati unasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Ukitanguliza sana akili kila mahala, utafika mahala yako mambo yatakupiga chenga. Tumefahamiana? Siku moja mtu mmoja aliuliza, kwa nini sala alfajiri iwe na rakaa mbili, adhuhuri iwe na nne? Kwa nini adhuhuri na alasiri singekuwa na rakaa mbili, alafu alfajiri ikawa na nne au nane hivi? Unaona, anajaribu kutaka kutumia akili yake kuzipanga zile rakaa. Na kwa nini magharibi iwe na tatu halafu isha iwe na nne? Ukitumia akili yako peke yake unaweza kufika mahala ukapata maswali yakakuletea tabu sana. Lakini ukisalimu amri katika mambo ya ibada kwa Mwenyezi Mungu utafika mahala pazuri. Na wakati mwingine Mungu atakupa ilhamu, utajua hikma iliyopo. Wewe unafikiri alfajiri zingefanywa rakaa nne, hizi mbili watu wanachelewa na wanalala na wanaziona dhiki na shida. Zingefanywa nne au nane singekuwa balaa. Ingekuwa sala alfajiri kama tarawehe 12, ingekuwa mashaka. Na yule mtu aliochelewa chelewa akaamka saa 12, so akipata zile mbili basi kishapona, kavuka. Lakini ukaenda mno kwenye akili, unaweza kufika mahala ukapata majibu magumu sana. Ukitaka kujua hikma ya rakaa, kwa nini ziwe kidogo, kwa nini ziwe nyingi, tizama sala ya safari. Kwa nini msafiri karuhusiwa kupunguza? Maana penye mashaka na shida asali kidogo, na penye wasa asali nyingi. Kwa hivyo alfajiri inaonekana inapirika pirika, ndio maana imefanywa sala rakaa zake kidogo. Ijumaa kwa nini imekuwa mbili? Kwa sababu ina hutuba zima. Idi kwa nini imekuwa mbili? Kwa sababu ina hutuba. Adhuhuri haina hutuba, alasiri haina hutuba. Lakini mpaka utulie sana ndio unaweza kugundua mambo kama haya. Nasema kunta tadri mal kitabu, hukuwa ukijua nini kitabu, wala iman, wala nini imani. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu aliposema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, Kwa sababu pale Maka alipozaliwa Mtume sallam kafika Nabii Ibrahim na Nabii Ismail, pale hawakuwa na kitabu. Na kutoka pale kwa Nabii Ibrahim na Nabii Ismail hakuja mtume tena kwa karne zaidi ya 10 na mpaka akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa katikati hapakuwa na kitu cha kurudi nyuma kama tegemeo. Ulikuwa hujui nini kitabu wala nini imani. Walakin ja'alnahu nuran, lakini sisi tumeifanya kuwa hii ni nuru. Na hadi bihi, tunaongoza kwa nuru hiyo, man nashau, tunayemtaka, min ibadina, katika waja wetu. Qur'ani hii imekuwa nuru, Uislamu umekuwa nuru, tunamuongoza. Na nuru hapa ni ule mfananisho wa kwamba kiza kinaondoka kwa kuja nini? Nuru. Lakini yale yale nilosema, kila neno linatafsiriwa kwa maana lilipokaa. Ukiifuata hii nuru kwenye Qur'ani unaweza kubabaika. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asema Allahu nuru samawati wal ardhi, Mungu kajiita nuru. Halafu hapa nuran imekuwa ni Qur'ani au Uislamu. Na kule laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun, imekujieni kutoka Mwenyezi Mungu nuru na kitabu chenye kubainisha. Pale nuru wafasiri wengi wamesema ni Mtume Muhammad, si Qur'ani, kwa sababu mbele kasema wa kitabu mubin, nuru na kitabu chenye kubainisha. Sasa kitabu chenye kubainisha cha kwa Qur'ani, hii nuru itakuwa nani? Itakuwa nayo Qur'ani? Itakuwa kitu chengine. Nini kitu chengine sasa? Sasa mtume anaitwa nuru, halafu Mungu naye Allahu nuru samawati wal ardhi, na hapa ja'alnahu nuran, hiyo Qur'ani imekuwa nuru. Kwa hivyo lile neno nuru usilikurupuke tu kulitafsiri, tizama limekaa kwenye sentence gani. Kwani sasa hivi usiku baada ya salati chai ukienda nyumbani kwako sema leteni chakula, ikiletwa mikate imepakwa siagi na chai utakasirika? Mchana je, saa 8 mchana umeingia na njaa, leteni chakula, ukikuletea mikate imepakwa siagi na chai utasema nini? Mmesema chakula bwana. Kwani pale usiku tuliposema chakula tukaleta mikate imepakwa siagi na chai, mbona huku kasirika? Ule wakati wa usiku mkate na siagi na chai ndio chakula chake. Hapa mchana chakula kije kitu mwingi umezao kuliko utafunao. Ubwabwa, ugali. Kwa hivyo neno lile lile chakula ukilisema mchana lina kwa muktadha wake limeleta maana nyingine, ukilisema usiku kwa muktadha wake limeleta maana nyingine, na neno lile lile moja. Sasa utatung'ang'aniza vipi kwenye maana moja tu ya neno kila mahala? Tukiwaambia hamjui lugha wanakasirika. Mimi sipendi kuwaambia hawajui lugha, lakini wanaonekana hawajui lugha, sio ya Kiarabu, lugha yoyote duniani hawajui, maana lugha zote zinasemwa hivyo hivyo. Ukienda Usukumani ukasema nataka chakula, Wasukuma wataleta ugali kwa nyama. Ukija huku kwetu watu wa pwani, nataka chakula, utaletwa wali au pilau au biriani. Ukienda nchi za Wahindi, nataka chakula, utaletewa chapati na mchuzi. Na vyote hivi vinaitwa vyakula kwa muktadha wa tamaduni za watu. Tumevamiana? Watu wanaokaa pwani pwani kusema hebu katafuteni kitoweo, watakwenda kuleta nini? Samaki au vitu vya baharini. Lakini watu wanaokaa juu mabara huko leteni kitoweo, watakwenda kuleta nyama. Neno kitoweo limeamuliwa kwa muktadha wa tamaduni zilizopo. Usilazimishe maana moja ya neno kila mahali. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio elimu inavyotaka. Vinginevyo unakwenda kichwa mchungwa tu. Ita hizo pesa. Ukifika Kenya ukisema nipe pesa, utapewa pesa Tanzania. Ukifika Uganda, ukifika Marekani, si kila mahali utapewa pesa pale mahala. Japokuwa inaitwa pesa, lakini kithamani ina matumizi iko tofauti. Muktadha ndio unaoamua. Haya bwana. Walakin ja'alnahu nura, lakini tumeifanya kuwa ni mwongozo. Nura hapa imekuwa maana yake ni mwongozo. Na hadi bihi, tunaongoza kwa nuru hiyo, man nasha'u min ibadina, tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka, na hakika we Muhammad, latahdi, unaongoza watu ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka. Wa innaka, na hakika wewe, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi sote tunaofanya kazi yake tunafanya hivyo, tunaongoza watu katika njia iliyonyooka.
Sasa anayeongoza watu katika ile njia iliyonyooka ni mtume au Mungu? Mbona kwenye Fatiha tunasema ihdina siratal mustaqim, tunamuomba Mungu atuongoze njia iliyonyooka. Mbona hapa mtume wa innaka, na hakika wewe unaongoza watu katika njia iliyonyooka. Na sisi sote tunaofanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaongoza watu katika njia iliyonyooka. Haizuili, huwezi kuzuiliwa kusema Mungu anaongoza watu njia iliyonyooka, Mtume anaongoza watu njia iliyonyooka, watu wanaofanya dawa wanaongoza watu katika njia iliyonyooka, wala hakuna tatizo lolote. Kila mahala na muktadha wake. Hapa wa innaka, na hakika wewe, kiafu lilkhitabi, kiafu kia innaka, kiafu wa innaka, na hakika wewe. Nani lilkhitabi? Sio mtume ndo anayezungumzwa hapa. Ma kunta, hukuwa wewe, tadri, ukijua, malkitabu wala liman walakin jaalnahu nura. Kwa hivyo wa innaka, anaambiwa mtume, na hakika wewe, la tahdi, kweli unaongoza, ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Na Mungu naye anaongoza hivyo, ihdina siratal, tuongoze njia iliyonyoka. Tuitizame Qurani kwa muktadha wa mambo ilivyozungumza.